Siku moja baada ya vuta ni kuvute iliyodhihirisha mianya ya uongozi katika kaunti ya Makueni, maafisa wa polisi wamewatia nguvuni walinzi wa spika wa bunge la kaunti hiyo Stephen Ngelu na kiongozi wa wengi Francis Munyao kwa uchunguzi zaidi, baada ya inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kuagiza kukamatwa kwao.
Tumepeana onyo kali na nimepeana hiyo onyo kwa kila msimamizi na pia kwa yule ambaye anasimamiwa kwamba akiwa amepewa silaha kwenda kazini kuchunga mwananchi, ni lazima hiyo silaha itumike kulingana na vile sheria inasema.
Maswali mengi yanazidi kuibuka kuhusu usalama wa gavana wa kaunti hii Kivutha Kibwana ambaye aliponea tundu la sindano wakati wa rabsha hizo. Hata hivyo, kulingana na spika wa bunge la kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hii hakualikwa katika mkutano wa jana ambao ulikuwa umetangazwa katika mojawapo ya magazeti ya humu nchini kwa viongozi wote waliochaguliwa.
The invited leaders is very clear. It was in the newspapers and everybody can read. It is evidence. Is his name there? It is not. He invited himself.
Watu watano kati ya sita waliopigwa risasi wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Brian Mutua ambaye ni kinara wa usalama katika bunge hilo bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari baada ya kupigwa risasi mbili tumboni.
We are treating them. Four right now are stable, but one is critical. We are still managing him. We are still observing him.
Wakati huo huo, chama cha URP kimejitenga na mzozo huo kikisema kuwa hakikuhusika, huku muungano wa CORD ukikashifu kitendo hicho kwenye taarifa kwa vyombo vya habari. Litakuwa jambo la kuvutia kuona jinsi gavana wa kaunti hii atakavyotatua zogo hili la uongozi na kufikia matarajio ya watu waliomchagua. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.